MCL Digital.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika siku za karibuni dunia imekumbana na majanga makubwa mawili. La kwanza ni ule ugonjwa ambao uko katika nchi rafiki ya China unaosababishwa na virusi wa aina ya Corona, lakini la pili ni baa la nzige ambao tayari wameshafika katika baadhi ya nchi jirani na hasa za Afrika Mashariki. Nilikuwa napenda kufahamu serikali imejipangaje katika kukabiliana na kudhibiti masuala haya mawili ambayo kwa namna moja ama nyingine yasipodhibitiwa yanaweza yakaathiri ukuaji wa maendeleo wa taifa letu na wananchi wetu, na hasa ukizingatia kwamba kuna biashara kubwa kati ya nchi yetu na China, lakini pia ukizingatia kwamba kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki wenzetu jirani wameshakumbwa na baa la nzige.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Chumi, mbunge wa Mufindi Mafinga, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba nchini China kuna ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Corona unapoteza maisha ya watu, na sasa tumeanza kuona pia hata nchi za jirani yake nazo pia zimepata maambukizi hayo. Lakini pia hili la pili la nzige, tumepata taarifa kupitia mitandao na vyombo vya habari kwamba hapa nchi jirani Kenya mazao yao yanashambuliwa na hao nzige. Sasa tuanze na hili la Corona. Corona iliyoko nchini China. China ni nchi rafiki na Tanzania. China ina Watanzania wengi wako China, lakini pia wako Wachina walioko nchini Tanzania. Tunayo maingiliano mengi kati ya Tanzania na China. Wakati huu wa ugonjwa huu, kwanza tumewahakikishia Watanzania kwamba Tanzania haina tatizo hilo la Corona. Na jana waziri wa afya pamoja na naibu waziri wa afya wametoa taarifa kwa Watanzania, na nimeona leo kwenye gazeti imetoka hiyo. Sasa jukumu letu ni kuwa na tahadhari, tusije tukapata tatizo hilo. Sasa kwenye tahadhari, serikali imejipanga kama ifuatavyo. Moja, tumeimarisha mawasiliano na balozi yetu iliyoko China kujua hali huko China inaendeleaje. Na Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki anafanya kazi hiyo ya kutupa mrejesho wa kila siku na hali iliyoko kule. Na Waziri Mbelwa anaendelea kufanya kazi mzuri ya kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania. Kwanza ametafuta madaktari wa Kitanzania ambao wamejifunza ugonjwa huo na kuendelea kuwaelimisha Watanzania walioko nchini China namna ya kujikinga. Na balozi kule kwa Watanzania walioko China amewakanya Watanzania wasio na mizunguko mingi sana, kwa sababu ugonjwa huo maambukizi yake ni pale ambako watu wanakutana. Hiyo moja. Lakini pia tumewataka Watanzania wale wanapohitaji labda kurudi Tanzania, na kwa sababu watatakiwa kusafiri kwenye matreni, mabasi, mawasiliano na balozi, namna mzuri wa kusafiri, wasisafiri kwenda ubalozini Beijing ilipo ubalozi, badala yake watumie mawasiliano ya kimtandao kupata ridhaa hiyo na kuambiwa hali ikoje ili wapate vibali vya kurudi. Ndugu wa Tanzania, tunatambua kuna wazazi wana watoto wetu wanasoma nchini China na wengine wamesharudi likizo. Tunawasihi watoto hao wasiende kwanza nchini China mpaka hapo tutakapopata taarifa za kidiplomasia. Wizara ya Mambo ya Nje Tanzania inaendelea kufanya mawasiliano na balozi zote mbili, balozi ya China nchini Tanzania na balozi ya Tanzania nchini China, kuona mwenendo wa ugonjwa huo. Pale ambako serikali itaridhika kwamba kule hali imepungua, tutatoa tamko kwa Watanzania walioko likizo hapa kurudi nchini China kuendelea na masomo, na vinginevyo ikiendelea sana basi serikali itatafuta utaratibu mwingine. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kama ambavyo wizara imetoa kwamba kila Mtanzania awe makini na wageni wanaoingia mpakani, na hasa wale wote ambao tumeweka mipakani kuhakiki wanaoingia nchini kupitia vifaa vyetu ambavyo vinaweza kutambua magonjwa mbalimbali, kuvitumia vifaa hivyo kikamilifu ili kubaini hao ambao wana dalili ya magonjwa hayo ili kudhibiti kuingiza ugonjwa wa Corona hapa nchini Tanzania.
Subscribe MCL Digital.